Lusuku lwa ngando zwa tilibo mube na alembe mube alembe boka pana mowezo oloko kwa mwendeli etalembe nana kanya mpela unana etalembe nane ake ijapokuwa kama wababito biashara swake cho mitema yenu enu ese ese natendele kuba a mboka mwingine alembe ese. Tumechuto bandu balembe ese ese ngobana engwe abutele mwana abutele mwana baba nao ni Kalunja. Hekima yashinda yote, hekima yashinda yote, hekima yashinda yote. Ngaba umene bumochi mukakele bana, mukakele bana bana kenye nape ona abeno bana tukasete na mana tena kubanze mulombeleja kubanze mulombeleja tende tena bonose tende bonose bakole wana milongwe nango chalo milongwe chile fuma chile masa chile magobo chile masomo chile lubana kyamba ese ese ah iyo hakukotelele manga unakole akole akole chamae akole bana bose hapana busu na hekima. Akamala. Ese ikanganga ya mwana ya plocho ka ine umubansa omo wale maikanga makala afakala bavyeko tengwa ine enu mwana olo mwalwa ina wato wabachina mato kone makala ube amtuma enu
Kura ziko pale pale baba.
Sawa bosi.
Wamama loko, wababa hoye, jeunesse hoye, MBOCHWA hoye, MBOCHWA hoye. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hata basi tusikie kwanza, tunakupatia parole, ongea na wana wako. Ese ese ebalo ebalo oka na maneno hayo. Ninawashukuru sana. Nitasema kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu mji wetu unakaliwa na kabila zote. Nasema ninawashukuru sana wakaaji wa vile ya Baraka kwa mapokezi mlioniandalia. Muliweza kunipokea tangu mwanzo wa mji Kikwena. Tumetembea kwa mguu, watu wengine wamechoka njiani, wamebaki na wengine wamekazana mpaka tumefika mwisho hapa kwenye kituo ambacho tumeweza kukutana. Ninasema asante kwa kuwa mumeonyesha hali ya upendo, moyo wa upendo, moyo wa ushikamano, moyo wa umoja. Nakumbuka ni hapa mimi niliweza kufanya adhesion yangu masiva ku chama chetu cha UDPS, na niliwaambia kama nimesimamishwa, na kama nimesimamishwa ninawaomba mwe watulivu, mwe na amani. Kwa hiyo nimewashukuru kwa sababu mumeweza kutumia hekima, hamkutumia busu, kwa sababu jambo lililokuwa niliyoweza kushtakiwa, mashtaka niliyoweza kushtakiwa yaliweza kuwasikitisha nyinyi, lakini bahati nzuri kiongozi wetu wa province ni mtu mwenye hekima na mtu mwenye akili. Aliweza kuangalia mashtaka yale yote ambayo yaliweza kubuniwa, akaona kuwa hayafai, sio ya kweli. Ese aliona kama si ya kweli, na ndio akasema byao na hekima tabyao na busu. Akasema eti makosa yote mlioweza kumshtaki huyu hana kosa lolote, kwa hiyo anastahili kurudi kazini kwake. Ese tumpigie Théo Ngwabidje gouverneur mikono, tumpe shukrani zetu gouverneur wa province. Ni kiongozi bora ambaye anasema il faut gouverner autrement. Ingekuwa kama si wa gouverneur, angekuwa kama si gouverneur mweko na vision ya gouverner autrement, angesema haya mashtaka ni hivyo, wameshafika, Basi nimehukumu, lakini kwa sababu ana gouverne autrement, mtu mwenye akili, aigle wa province aliweza kusema mimi nastahili kumrudisha huyu mtoto wenu arudi katika kazi yake. Ese mikono, tupige mikono. Na vile vile rais wetu naye ambaye ni Peuple d'abord aliweza kuona mambo haya ambayo yanayofanyika kule hayafurahishe raia wa Baraka. Inabidi huyu ambaye ameweza kushtakiwa kwa mashtaka asiyofaa tabiao na busu na hekima. Ese tabiao na busu, tabiao na busu. Basi kwa hiyo tumpigie rais wetu Felix Tshilombo mikono ambao ni beton. Kwa hiyo ninaendelea kuwashukuru nyinyi ambao mmekuwa wavumilivu, watu wa amani, kwa sababu mlikaa hamkuweza kuona kiongozi ameweza kusingiziwa kwa maneno, tufanye hivi, mmekaa kwa kimya. Na ile kimya yenu na ile amani yenu, naomba ile amani yenu iendelee. Kwa hiyo muwasamee waliotukosea, muwasamee waliotukosea. Kwa hiyo tabiao na busu byao na Kwa hiyo twabasamee, twabasamee, lakini tuone bale bale ebusu bakalo to yenge tomboka bena alembe. Ese ese na wiwezo oelelecha ama imaliza lusuku lwainga kampanye emwanja na kama ole nsawa wa kampanye nimotaki mobwani bo president wetu ambaye Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi ale kandida ambaye otoweza olalela wale mbakalo mbembe nalebe nibo obo wamomu iko lale uko lale obo wamomu iko lale uko lale. Kwa hiyo betu bose to mele echelonge awezo to ongera ese mwa elfu chibele na mawe mabele na binachi ese ese. Na ine wenu mwana ni le candidat province nao na mucha kole ine ese nimero yane lelikana maome nane na ntoba opro nimero yane lelikana maome nane na ntoba mupakele bato tokuba emboka tabyao na busu byao na hekima tokuba emboka na nile na olambele nane onile nake onchinji ale nimero mwenji jogo la jiji Jean-Jacques Elakano UDPS viva! Kwa hiyo bikenga byolo teine Lola Jean-Jacques Elakano numero 7 286 na mcho wetu i Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ese nakanya benu mbakolo mule bato balembe mwachunga alembe na mwendele ilo la alembe. Hapana bato bokona mboka, hapana bato bokona alembe amboka. Mbakalo bangwe ni bonu mwana acho banje bimbele bitole hao toto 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 ni bonu mwana walusha mbakalo bawezo kona mboka. Ine ndile mtoko chunga mboka na suku chose na bila alembe. Kwa hiyo mube mesh iwezo lola bato babe bana kona alembe. Twataka uchaguzi oye mwingine alembe. Uchaguzi oye mwingine alembe. Kitwataka uchaguzi hobe mna mingo oye bitole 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 a o masase batu yako ingelelo machumba kitwataka eyo. Kwa hiyo kila mtu abe siso hilo la security ya mboka. S S S kwa hekima. Kwa hiyo na mkocha na Manga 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 msau yoto wikanya benu lombakalwa tele miezi 5 tangu nani echibwa, lakini mwaba bavumilivu ila mwaba mwa obakana manga mitema yenu yaba obakana bati yangeni muna gouverneur Teongwa Bije Kasi gouverneur watani bo gouverneur autrement abe nalo gouverneur ukiwa basoba ukiwa wazungwa misao yalo wewe wenu mwana tano tuhile, lakini bakalwale na principe ya gouverner autrement. Gouverneur autrement tale nibo atobula nsao aeta bino amuchima olo bobwale bobwale ole olo abyana buswe ene kima e wasomba jirani obe ondawe.
Wanzombela jirani wanzombela jirani wanzombela jirani pole wasutwa jirani wanzombela jirani pole wasutwa.
Jacques Hussein, jambo.
Jambo watangazaji,
Uko pa Baraka mbele ya raia wako kisha miezi 5 ya kutokuwa ndani ya ofisi. Siku ya leo unaipokea namna gani?
siku ya leo naipokea siku nzuri yenye kuonyesha uongozi wenye kustahili wa gavana wetu wa province ambaye aliweza kupokea mashtaka niliyoshtakiwa, na kwa hekima yake na filosofia yake ya kuweza kugouverner autrement, isiyokuwa ya rushwa, isiyokuwa ya upendeleo, isiyokuwa ya kuchunguza, aliweza kuona yale ambayo yalikuwa makosa nilikuwa nimebebeshwa kuwa hayakuwa na nafasi, na kuweza kuona kama mimi nastahili kurudi katika kazi, katika wadhifa wangu. Kwa hiyo siku ya leo naifurahia yale ambayo yalikuwa mashtaka yameonekana kuwa si mashtaka kwangu tena. Asante sana.
Utaendeleza kazi, raia wa Baraka wategemeni.
Raia Baraka wananijua vizuri sana. Mimi ni mchapakazi, mtu wa maendeleo. Nina miaka 4 kwenda miaka 5. Katika miaka hiyo nimeweza kufanya alama ambazo watu wameweza kuona. Nimejenga madaraja, nimeweza kujenga mifereji na mambo mengine nimeweza kuyafanya ambayo hayakufanyika kwa miaka iliyopita kwa watu walioweza kuongoza eneo hii. Na hata nilivyoweza kusimamishwa, nilikuwa vile vile na mradi ambao wa kuweza kujenga mfereji katika piste d'aviation. Niliweza kununua sima kumaliza kazi ile, nilinunua mafera beto kumaliza kazi ile, nilimwaga mchanga, nilimwaga mawe, ilikuwa inabaki tu kazi ya wiki 3 au 4. Na kwa hiyo nimefika ili nipate kuendeleza tena kuhudumia raia kwa yale ambayo yanaosalia na ambayo tutakayowezeshwa kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Asante.
Meya wa jiji, umerejeshwa kwenye wadhifa wako, lakini kabla hujafika hapa, habari zinavuja kwenye mitandao ya kijamii kwamba umepana rushwa ili tena urejeshwe kwenye wadhifa wako. Unasemaje?
Mimi nimewaambia kama tuna gavana ambaye ni mwenye hekima na mwenye busara, ambaye ana maono ya kuweza kuongoza autrement. Ni mtu asiyepokea rushwa, ni mtu asiyekwenda katika pendeleo. Nami sikuweza kutoka hapa tangu nilivyoweza kusimamishwa kwenda Bukavu wala kuandika barua malalamiko, bali niliamini kuwa mashtaka yaliyofanyika mwishowe tu yataonekana hayana nafasi. Hizo habari ni habari za wale wale ambao walioweza kunishtaki kwa makosa yasiyokuwa ya kweli, na ndio tena wanaendelea kuandika mambo kama hayo yasiyokuwa ya kweli.
Meya wa jiji, takriban miezi 5 umeachishwa kazi au tumike katika jiji la Baraka, umerudi leo. Nini ambacho umeanzisha ambacho haikuendeleshwa na kipi ambacho umeanzisha ambacho kimekwenda vizuri wakati wote huu haupo meya katika jiji la Baraka?
Sijakuelewa vizuri, ungerudi vizuri.
Nini ambacho ulianzisha?
Sijui kama mimi ningefanya projet gani katika jiji la Baraka wakati mimi sipo kazini, na sijui kama naweza nikaanzisha nini wakati mimi sijawa kazini, ambayo unaweza kaniuliza ni ambayo yatakayofuatia kwa siku zijazo.
Niliweza kusema kama niliacha projet ambayo niliweza kufanya lancement, nikiwaza baadhi ya watangazaji walikuwa pale. Nilifanya lancement ya kujenga nini mfereji pale na niliacha kila kitu. Lakini nilikuwa napanga kazi ya wiki 4, ila leo tuko miezi 5 na mpaka leo nasikitika kuona raia Baraka hawakufanyiwa kazi nzuri kwa sababu ule mfereji haujaisha mpaka leo.
Ndiyo meya wa mji, nafikiri kwamba kwa siku ya leo baadhi ya raia wamekupokea sana, na pia raia wa mji wa Baraka wategemee kitu gani?
Kama kawaida yangu wananijua mimi ni mtu wa amani, nitaendelea kudumisha amani na umoja katika wakaaji wa jiji la Baraka na kuendeleza miradi ya maendeleo ile ambayo itakayowezekana kuifanya kulingana na uwezo wa kipesa utakaoonekana. Nilikuwa na mradi mimi kufikia mwezi wa 9 ningeweza kufanya barabara kutoka Matata kwenda Mshimbaki, gari zianze kupita, lakini wakati niweza kusimamishwa hapa kwa gesi, ila uwezekano ukipatikana tutaendeleza miradi kama hiyo.
Raia wategemee nini? Kwa sababu orodha ya CENI imetolewa na huko mmojawapo wagombea kwenye ubunge wa jimbo, na hivi karibuni kampeni za uchaguzi zitaanzishwa.
Ndiyo, ninachotaka ni watu wachague viongozi bora ambao wanaoona wanastahili, kama vile rais wetu kwanza ambaye yuko pale ni kiongozi bora ambaye tunastahili kuunga mkono, Felix Antoine Tshisekedi. Vile vile mimi mwenyewe ni kiongozi bora kwa sababu nina mfano ambao uko tofauti na waliotangulia kutawala sekta ya Mtambala. Nina mfano, niko mfano bora. Vile vile nawaomba wanichague mimi namba 186, na tuna mtetezi wa watu Jogo la Jiji Jean-Jacques Elakano namba 7. Mumeona amepigana kwa ajili ya raia siku nyingi sana na mpaka leo anaendelea kutetea wanyonge katika jiji hili la Baraka na katika tarafa la Fizi. Kwa hiyo naomba raia ipate kuchagua viongozi bora wanaofaa. Wangu naomba wakaaji wa Baraka wawe watulivu, wawe na amani, wasiweze kuwa watu wenye kulipiza kisasi, kwa sababu wanajua kama mimi niliweza kutendewa makosa, niliweza kushtakiwa bila kosa na nikaweza kusimamishwa kazi bila kosa. Nimesema yote yale wayasahau, wasamee, tujenge jiji letu kwa amani.
Tunashukuru.
Asante.